Ujumbe wangu kwako Rais Kagame, japokuwa wapo watu wengi ambao wanaelewa vifungo vya Biblia vinavyosema mtii wenye mamlaka, ningeweza kutimiza eneo hilo kwa kuheshimu andiko hilo kama ungekuwa wewe ni muungwana, lakini kwa sababu umekuwa sio muungwana, siwezi nikatii andiko hilo kwamba nifike mahala nikuite mheshimiwa, ila nakuita Rais Kagame. Basi inatosha, kwa sababu rais, hata rais wa mpira ni rais. Kwa hiyo nakuita Rais Kagame. Nataka nikupe taarifa kwamba kumbuka mwaka 1980 wakati ukiwa Monduli ulipopelekwa na Museveni kusomea masomo yako ya kijeshi kwa maandalizi ya hilo mnaloliendeleza hapo la Hima Empire. Tulifika pale tulikuwa watu wanne. Yule uliyemwambia kwamba una kiu ya maji akaenda kukununulia yale machupa ya manne ya maji, ndio huyu anayeongea, na kwa kawaida utakuwa umeshasikia sauti yangu, na kwa sababu hiyo nataka nikupe ujumbe kwamba baada ya pale hatukuweza kuonana tena, lakini nataka nikuambie kwamba mimi ni Mbembe wa baba na mama. Sisi Bwana Kagame, kawaida yetu huwa hatuhitaji mafunzo ya kijeshi mpaka mtu aitwe general. Kwa Mbembe huwa hakuna kanali wala hakuna brigedia. Kwa Mbembe huwa hakuna meja. Sisi tukiwa watano tukishika silaha, basi yule tunayeamua kuwa mkubwa kwa kundi letu hapo ndio anaitwa general. Ndio maana umati utitiri wa Maimai wa Kibembe ndio walioanzisha hiyo slogan ya watu wote kuitwa majenero. Na ujenero wetu, wewe umesomea ujenero wako ulionao, umeanzia mafunzo Tanzania, ukaenda Uingereza, ukaenda Cuba, baadaye ukaenda kumalizia CIA kwa kukupeleka Marekani. Ulivyotoka hapo umekuja baada ya kufanya mipango yako ya kumuua Rwigema, ukashika nchi kwa mikakati ya kaka yako Museveni. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja kwamba sisi kama nilivyokuambia kwamba huwa hatujifunzi koko tulikoenda. Sisi mafunzo yetu yanakuwa sehemu inaitwa Abengwa, mafunzo yetu yanakuwa pale na Malamala, mafunzo yetu yanakuwa sehemu inayoitwa Ichula. Tukizidi sana, mtu akizidi sana anaenda Wabora. Huyu aliyefika Wabora kule alikokuwa Laurent Kabila, huyo sasa akifika anaitwa Fred Marshall, yaani kwa lugha nyingine nyie mnaita ndio cheo cha mwisho cha ujenero ambacho nyie mnaita marshal. Lakini wewe kwa sababu ni Mwingereza, basi uelewe hivyo kwamba unaitwa Fred Marshall. Kwa hali hiyo, nataka nikuambie kwamba sisi mitaa yote imetapakaa majenero, na majenero hawa hatuhitaji kupewa hicho cheo na rais. Sisi huwa tunajiteua kama vile ulivyo general ndivyo walivyo majenero wetu walivyo, na tunawaheshimu hivyo hivyo kama watu wako wanavyokuheshimu. Sasa kinachonifanya nikwambie hivyo ni kwamba umepungukiwa na mawazo, umeingia kwenye choo cha kike wanavyoita Waswahili.
Uliza programu alizokuwa nazo Mobutu. Hao watu waliomtuma walifanya hayo hayo kwake, wakampa utukufu huo huo kama huo unaojivunia leo. Nataka nikuulize mpaka leo hivi, unajua hata historia ya Mobutu unaisikia? Familia yake unajua ilipo? Pesa yake unajua ilipo? Wazungu walichukua pesa yote, na hata mtoto aliyekuwa training kama hivyo wewe unavyomtraining huyo mtoto wako Alan, nataka nikwambie yule mtoto alikufa kwenye vita vya Moba. Wa Marekani ndio walimsogezia, alafu wakamuua kwa sababu walimchukia baba, wakamchukia na mtoto, na mtoto mwenyewe ndio yule ambaye wanamuziki walikuwa wanamuita Saddam Hussein. Nadhani jina maarufu hilo Saddam Hussein, Kongolo Mobutu, au sijui Manda nafikiri kitu kama hicho. Sitaki kukumbuka historia ya watu wanaofugwa na wazungu. Kwa hiyo uelewe hivyo. Sasa hata huyo mtoto wako unaye ndio mlinzi wako, uelewe kaburi lako ndio itakuwa kaburi lake. Ndivyo wazungu walivyo. Sikufikiri kwa wakati ule na kwenda kukupa maji ya kunywa pale kwamba ungekuwa unamuelewa mdogo kama hivyo ulivyo sasa. Sikufikiri hivyo. Sikiliza nikwambie, mauaji ulioyaagiza Goma na Bukavu ni ya kijinga kabisa. Ni wewe uliyewaua Wahutu wengi, ni wewe uliyemuua Habyarimana, hilo huwezi kukataa, nadhani unakumbuka. Na hapo umemchukua mwipo wa Wamba dia Wamba ndio kama mpelelezi wako kwa masuala ya Kongo. Uko naye Kigali, anakula anakunywa. Hayo ni mapungufu ya Wakongo, hayo ni mapungufu ya Wakongo. Uwezo wao wa kufikiri ni mdogo, na ndio maana wazungu walijaza vyombo vya mziki, wakajaza na makanisa kutuharibu akili. Leo hii unaua watu Goma na Bukavu, unatafuta wale vijana wote ambao walizaliwa na wale Wanyarwanda Wahutu waliozaazaa na Wakongo, ndio unaowatafuta na kuwaua wote. Sikiliza nikwambie, binadamu hawezi kumalizika kwa kuuawa, ila binadamu huwa wanaongezeka kwa kuuawa, kama vile ndevu unavyosevu unavyozinyoa kwenye kidevu chako ndivyo zinavyoota tena. Haujafanya kitu, unahangaika na kujaza upepo mbaya kwa watu. Umeacha kizazi cha Watusi katika maisha magumu. Walikuwepo Watusi wenzako. Arap Moi ni Mkalenjini, wale watu asili yao ni Watusi ambao ndio familia ya Rais Ruto kwa leo. Lakini kule Nairobi, kule Kenya hawafanyi ujinga kama unaofanya leo hii. Hata akifa leo Moi alivyoondoka, ameingia pale Ruto. Hakuna historia ya Wakikuyu kugundua kwamba wale ni Watusi. Hilo halipo Kenya, kwa sababu hawajafanya kitendo cha kijinga kama hicho unachokifanya wewe. Hauwezi kuwa mpenzi wa wazungu kama vile Wakenya na Wakalenjin walivyolelewa na wazungu. Umoja wa Ulaya makao makuu yake yako pale Nairobi, na wamewatunza wale miaka mingi. Wajaruo wako pale miaka, hawaruhusiwi kugusa madaraka kwa sababu nchi ile Waingereza waliigawa kwamba ni lazima wa ile Wakikuyu na Wakalenjin. Wakalenjin hawafiki 500,000, lakini wanatawala wa Kenya. Wakikuyu na Wajaruo wanatawaliwa na watu ambao hawafiki 500,000. Idadi ya Watusi walioko Rwanda wote nyie hamwezi mkafika milioni 2, milioni 1 haifiki. Burundi pale ilipo ndio yenye Watusi wengi kuliko Rwanda, lakini haiwezi kafika milioni 2 na 500,000 ya Watusi. Takuwaje Kongo unavyoiona ile yote mashariki, chukua na magharibi, wale Watusi wote wale hawawezi wakafika Kwenye 800,000 Watusi wote wale. Itakuwaje waje watawale Kongo kubwa namna ile? Nyie mliumbwaje? Akili gani ambayo hamwezi mkajadili, mkajihukumu wenyewe, mkasema hili tunalokwenda nalo ni hatari sana kwetu, twende kwa staili hii? Sikiliza nikwambie, apandacho mtu ndo atakachovuna, na wewe utajibiwa kadri ya swali unaloliuliza. Pole sana kwako, pole kwa kizazi chako, pole kwa ukoo wako. Angalia, siku moja tukiwa Monduli pale ulinionyesha picha ya nyumba ya baba yako, ilikuwa ya msonge ya majani, alafu imechapiwa na udongo. Humo ndipo ulipozaliwa. Leo hii umejenga magorofa na miji mbalimbali Ulaya, vyote unajisumbua. Sulemani alisema kwenye kitabu chake kwamba baada ya utajiri wote na mali alizokuwa nazo, wanawake wengi na watoto wengi, aliona vitu vyote ni ubatili. Mkijana uliyemtuma Makenga ametamka kwa mdomo wake akasema kwamba tuliwasoma Wakongo tukawagundua udhaifu wao na tukajua kwamba ni watu tunaoweza kuwatawala. Wakati Uganda ikimsaidia Jean Pierre Bemba kuharibu nchi, kwa sababu waishajua kwamba Mkongo mpe suti ataua ndugu zake. Uganda ilimsapoti Bemba akaua ndugu zake. Wakati anaua ndugu zake alimwambia Bemba kwa mdomo, akamwambia kwamba tumegundua kwamba nchi ile uwezo wa kuitawala watu hawana, sababu hawana akili. Kwa hiyo tunakutuma ili ukawatawale wale watu. Nyuma yake wameenda na Jean Pierre Bemba. Kilichofanyika Kisangani ni kuua mamilioni ya watu, inasadikika watu milioni 8 waliokufa pale Kisangani. Waganda na Wanyarwanda walipoamua wanakafanya vita vya kipumbavu kabisa vya uongo ili walete taharuki, katika ile taharuki waweze kuua Wakongo. Waliua Wakongo wengi pale. Baadaye mahakama ya kimataifa ikajifanya kwamba kuhukumu kati ya Rwanda na Uganda, ikaja kuonekana kwamba Uganda ilikuwa na hatia, Rwanda haikuwa na hatia, kwa sababu wewe ni mtoto wa wazungu, ulilindwa. Mzigo ule akapewa Uganda. Alijofika Tshisekedi naye kamsamehe Uganda. Sawa, hongereni sana, tunauawa mnasameheana nyie. Hakuna ndugu yake na Tshisekedi aliyekufa, hakuna shangazi yake aliyekufa. Leo ameenda kusamehe mamilioni ya watu waliokufa kwamba walikufa bure. Historia huwa haijifichi, historia ni kioo, huwa ipo, na historia itajiandika, na historia huwa ina hukumu. Ipo siku historia itahukumu. Mmefanya mambo ya ajabu sana mnayofanya. Mmepora mali, basi mngepora mali msiue watu. Leo mnaua, mmetamani mpaka ardhi. Mlikuwa wapi mababu zenu wakati ardhi inagawika hiyo? Kwa nini msingeenda Ubelgiji mkaenda kudai kwamba mligawa mipaka vibaya? Mkongo aligawiwa na wewe uligawiwa. Aliyegawa ni mzungu. Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa ndio uliogawa. Leo hii Sudani Kusini imegawika kutoka kwenye Sudani Kaskazini. Ni nani aliyebisha? Je, yupo Msudani Kusini aliyegawa? Je, yupo Msudani Kaskazini aliyegawa? Imegawika kwa mipango ya watu weupe. Kwa nini haukwenda kule ukaenda kuambia kwamba mnigawie mpaka uje uue watu? Sikiliza tukwambie, historia hukumu, ipo siku utalipa. Leo hii inawashangaa watawala wa Kinshasa, wanasema kwamba haya yanayofanyika siku moja tutalipiza, huku nyie mnaua. Siku moja watalipa walioyafanya, nyie mnaendelea kuua. Wako wapi? Wako wapi watu? Watetewe na nani? Hatuna mtu wa kututetea. Tutakimbilia kwa Mungu. Tumeumia, tunajiuliza yuko wapi Mungu kwa leo anayeona watu ambao hawana hatia, mimba zinaporomoka. Tunasikia, tumeambiwa yupo Mungu anayetetea. Tunajiuliza yuko wapi? Angalia tunavyoteseka, maumivu yametosha, vifua vimechoka, tumelia, tumechoka. Mama akiwa anakufa, mtoto akiwa ananyonya, mtoto anaangalia jinsi miguu ya mama inavyoenda inaoza na mwili wote umevimba, maziwa yamekata. Mtoto anaugua kilio, naye baadaye anakufa asipopata mtu wa kumwokota. Yote tumeyashuhudia. Ninyi kwenu ni furaha. Hongereni, hongereni. Kagame, ipo siku utajuta. Tunaenda kwa lugha ya rais wa Burundi aliyotamka kwamba hatutakubali watu wetu wachinjwe kama mbuzi kama wanavyochinjwa wa Kongo. Tunasikitika, nchi yetu imekuwa sabotage, inatukanwa na kila mtu. Hatuna namna, hatuna namna. Mimi sikuwa mtoto mwaka 1972 wakati babu zako wewe Kagame, familia ya Kigeli Senke waliokuwa pale Bujumbura baada ya kukimbia pale Kaibanda pale Rwanda, walivyoua Wahutu wakiwa na mahana ya kuitawala Burundi kwa kushirikiana na Waethiopia akina Buyoya. Wakati huo Micombero ndio aliyesimamia operesheni, alikuwa mjukuu wa Kigeli Senke, akaua Wahutu pale Burundi mwaka 1972. Sikuwa mtoto kama historia mnavyoyumbisha leo, niliona kwa macho. Mtusi mmoja aliwahi kuua, alikuwa anaua Wahutu 1000. Mtusi mmoja anaua Wahutu 1000. Sijawahi kuona kitu kama kile, na nikikumbuka mambo niliyoyaona utotoni, mwili huo unasisimka. Mambo ya ajabu sana. Akisimamia Micombero wakati ule kaua Wahutu. Leo hii Ndayishimiye anachokiongea ni kutuhamasisha tu wa Kongo kwamba tuamke, tuamke, tusichinjwe kama walivyochinjwa wao. Kwa lugha nyepesi, ndio maana anatamka pale kwamba tusichinjwe, Warundi wasichinjwe kama vile wa Kongo wanavyochinjwa. Hatujafikia sisi hatua kama ile walivyochinjwa Wahutu mwaka 1972, hatujafikia. Tumeyaona hayo sehemu inaitwa Kachumba, Wabembe wanaita Chumba, vita vya mwaka 1996 98 pale Kachumba waliua watu 2500. Makobola wameua watu 2800, japokuwa serikali kwa historia za kijinga kabisa wameweka watu 2500. Kwa Ngulube, kifo cha malkia wa kanisa la Malkia wa Ubembe, watu 180 kupigwa wakiwa ndani ya kanisa na kuchinjwa wote. Mkela watu 60 walioingizwa ndani ya nyumba wote na nyumba ikalipuliwa. Kichula watu 270 waliopigwa risasi pale na kuuawa kinyonge. Hayo tumeyashuhudia, hayatatoka kamwe kwenye akili zetu. Wakati mwingine najiuliza ni kwa nini tunateseka namna hii. Wapi wako wapi mababu? Yuko wapi Mungu? Na kuja kupata jibu ni kwamba mtoto mpotevu huwa anadhibiwa. Tunapokaa tukasahau tulivyosali, tulivyoabudu zamani, tukaomba miungu yetu, tukasahau, tukafuata miungu ya kigeni. Tunafundishwa kusali kwamba Mungu wa Yakobo na Isaka na Danieli. Leo hii watoto wa Danieli na Isaka na Yakobo ndio hao wanaokuja kuwapa watu pawa ya kutumaliza, na huku tunakimbilia kwa Yakobo na Isaka tusaidie. Hata tusikiaje? Wazee wamekunja mikono, wamesema kwamba ninyi mliona hao ndio wa muhimu, hacha sasa waonyoshe. Siwezi kushangaa na hilo. Leo hii watu walioko Bukavu wanaita mzee Yakutumba na Maimai pale kwenye bonde la Ruzizi, njoni mtusaidie. Maimai Yakutumba wanawaambia kwamba mliwaita hao kwamba wajomba, ngoja wawanyoshe. Kumbe kweli mtoto mkaidi huwa anapewa adhabu. Jinsi vile vile Yakutumba anapowapa adhabu watu wa Bukavu, ndivyo na sisi asili na mababu zetu wanavyotuadhibu kwa kuwang'ang'ania wazungu, na wazungu leo ndio wanaotuangamiza kupitia Kagame. Kagame, sikiliza, tutaadhibiwa, ipo siku mababu zetu wataturudia na kutuonea huruma. Tarehe zimefika, sio mbali tena. Nimekukumbusha, angalia uso wangu nilivyokuangalia wakati nakuletea maji. Kama ungekuwa mtu muungwana, ungeelewa kwamba hili ndio kabila la yule mtu aliyenipa maji ya kunywa. Ukaacha kufanya unachokifanya. Matokeo yake nilikupa maji na umeua wajukuu, umeua watoto, umeua mama zangu. Sawa, hongera, hongera, ila utajuta. Nimeamua nikwambie leo. Nilihangaika muda mrefu kumuuliza Budue anipe namba zako. Uzuri wa bahati, tarehe ya leo amekumbuka kunipa namba yako. Kumbuka leo ni tarehe 6 mwezi wa 4 2025. Amenipa namba yako, nami nikaona kwamba siwezi kutuma voice hii, kukutumia ujumbe huu kwa kupitia mtu mwingine. Nimekutumia wewe peke yako, na nashukuru nimeona wakati naangalia kwenye mtandao, nimeona ukiwa online, najua utanisoma vizuri. Sina haja ya kukuambia kwamba rudisha majeshi yako au nikuambie kwamba uombe msamaha. Uliokwisha kuyafanya yanatosha. Endelea. Soon nitakutumia tena ujumbe ukiwa kwenye pingu, alafu nitakutumia ujumbe mwingine wa kukuambia niliyokuambia sasa yamefika, kwa sababu hayako mbali. Hakika anga na ardhi wamechoka kupokea damu ya Wakongo. Mvua zimenyesha ili kuondoa harufu ya damu kwenye udongo. Mwisho mvua imekauka, bado damu ina rangi nyekundu, bado ardhi ina rangi nyekundu kwa sababu ya damu inayomiminika ulioitengeneza wewe. Utasema sio mimi, ni wazungu ndio wanaofanya hayo. Kwa nini wakaribishe kwenye mji wako, wafanye hayo kwenye mji wako? Kama ungekuwa binadamu wa Kongo, ndugu zako wa Afrika, kama vile nilivyokuambia kwamba ni mimi niliyekupa maji ya kunywa nikiwa Mkongo. Ujinga huu sidhani kama ni kizazi au vipi. Imani ya Mkongo imepitiliza hata ya Yesu Kristo. Yesu alisema kwamba ukiwa na imani kama chembe ya haradali unaweza ukahamisha milima. Sasa imani ya Mkongo imepitiliza, mwisho imeenda kuzaa ujinga. Mkongo ukimwambia kwamba kunywa sumu utaenda mbinguni, yuko tayari kunywa kwa sababu ya upumbavu. Hawezi kupekua maneno na kuyajaji. Ndio pale panapokuja ujinga. Watusi waliingia mashariki mchana peupe, na watu wengi waliokuwepo wakati bado wanaingia, kizazi hicho hakijapotea, wengine bado wapo. Dokumenti zilizoandikwa na Wabelgiji kuomba kwamba kaeni na hao watu, amani ikipatikana tutawarudisha, zingine hazijachanika hata kuchanika. Zikitolewa leo utafikiri ni mpya kwamba zimechapwa leo. Leo hii tunalazimishwa kuambia kwamba hawa ni ndugu zenu na ni Wakongo wenzenu kwa lazima. Hatutaki, lakini tunalazimishwa. Sasa najiuliza, yuko wapi Mungu? Wazee wako wapi? Mizimu iko wapi? Tutetee. Hatuna msaada. Narudia tena pale kwamba wazee wametukasirikia, tuliacha namna walivyoabudu.
Tukafuata miungu ya kigeni. Leo tunaadhibiwa kwa sababu ya utukutu wetu na kutokutii. Sasa wazee wanaona, wale wachache ambao bado wanawaomba wazee, ipo siku watasikilizwa na wazee na msamaha tutaupata. Watusi mtajuta, mlioyafanya yanatosha. Kagame, na kuomba sala, sala, sala yako ya mwisho, muda umefika. Utaangalia mbingu utaona ni ardhi, utaangalia ardhi utaona ni mbingu. Ipo siku familia yako itaulizwa, watu watauliza, yuko wapi yule mbabe Hitler wa Afrika? Hakika mwili wako ni mavumbi na mavumbini hata utarudi.